Wa kombe la ngao ya ambayo tournament iliyochezwa kwa takriban majua wiki moja hapa mkoani Tanga, ambapo iliwakutanisha majanti wote wakubwa kwa maana Simba, Yanga, Singida Fountain Gate, Azam FC. Lakini Simba akiwa kinara kwa maana ya bingwa, Young Africans akiwa nafasi ya pili, Azam FC akiwa nafasi ya tatu akimkanda goli 2-0 timu ya Singida Fountain Gate. Hawa ni Simba unaona hapo, wanyama unyamani, furaha na shangwe za ubingwa zikiwa zinaendelea kwa upande wao, wakiwa wanafurahi kile ambacho kimefanyika leo baada ya miaka miwili kukosa ngao ya hisani. Sasa ni zamu yao kumwagilia moyo, ni zamu yao kufanya kile ambacho nafsi yao na roho yao inapenda. Mashabiki wa Simba walikuwa nyonge sana, sasa ni muda wao kutamba. Usajili wao umelipa. Fabrice Ngoma, Onana, Oben Kram, lakini shujaa mkubwa kabisa ni mlinda mlango kijana mdogo Ali Salimu ambaye yeye amekuwa shujaa sana katika michezo hii. Atakumbuka zaidi katika mchezo wa Singida Fountain Gate kwenye nusu fainali ya kwanza, lakini pia atakumbuka zaidi kwenye fainali hii ya dabi ya Kariakoo ambayo Simba wameshinda kwa mikwaju ya penati. Hakika Ali Salim ameendelea kuonyesha ukomavu mkubwa. Tunaweza tukasema mashindano ya klabu bingwa, mchezo uliochezwa katika Mohamed wa tano pale Morocco umempa experience kubwa sana, ambayo leo anakuja kuadhirishia Tanzania kwamba hakwenda Morocco kutembea, bali alienda kufanya kazi nzuri sana. Mbele yako hapo nahodha wa misimu yote Captain John Raphael Bocco aka Papa hakikabidhiwa ngao ya hisani kama ubingwa wao ukiwa ni ufunguzi wa ligi kuu. John Raphael Bocco mchezaji ambaye amepitia Azam FC, lakini sasa hivi ni mchezaji wa Simba Sports Club akiwa anakabidhiwa kombe lake. Lakini mbele yako tena unawatazama ni shangwe la wachezaji wa Simba kama unavyoona akiwa na kocha wao Robertinho Mbrazil kabisa. Sasa ni zamu ya kuinua kwapa, inachofuata ni zamu ya kuinua kwapa. Semaji unamwona Ahmed Ali, semaji la CAF, semaji la mabingwa wa ngao ya hisani, akiwa kwenye kilele cha furaha kweli kweli. Nikueleze hii ni kombe lake la kwanza Ahmed Ali tokea amekuwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, hii ikiwa ni kombe lake la kwanza. Vuta picha, ni furaha namna gani Simba Sports Club, wanyama wanalunyasi wakiwa kwenye kilele cha furaha, ubingwa wao wa kwanza kwenye msimu huu Simba Sports Club. Hakika Tanga itaikumbukwa sana, Simba wataikumbuka mno Tanga kwa kile ambacho wamekifanya kwenye msimu huu. Ni msimu wao bora wameuanza, ni msimu ambao wamefanikiwa. Huo ni Ahmed Ali, afisa habari Ahmed Ali akiwa na furaha, akiwa na furaha hii kabisa kutokea hapa Mkwakwani ambapo sherehe za ubingwa zilikuwa zinaendelea.